Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo ameweka wazi vigezo vya timu za mpira wa miguu ambazo zinatakiwa kulipa kodi TRA. Kayombo amesema hayo Mei 6, 2019 alipotembelea ofisi za Mwananchi jijini Dar es Salaam.
Kama timu imesajiliwa bila kujali daraja, kama imesajiliwa iko rasmi, ina wachezaji wanayolipwa mishahara rasmi, ukiachia mbali ile watu wanachangishana kuendesha timu. Kama sijazungumzia hayo mengine mnayofikiria. Sijazungumzia, naomba isitokee hiyo. Nazungumzia timu ambayo imesajiliwa rasmi. Sawa, wachezaji wanalipa mishahara, wana payroll, zote zinastahili kulipa kodi. Kama ni timu tu ndogo ndogo hizo haziko rasmi, hiyo ni kitu kingine.
Mbali na hilo pia Kayombo ameweka wazi juu ya faida wanazozipata washerehesha MC katika kusajili TRA.
MC, macaterers, niseme watu kwa ujumla wanaohudumia sherehe mbalimbali, harusi, vipaimara, na mikutano mikubwa mikubwa, au watu wanapata pato. Ukiangalia kwenye harusi nyingi kuna pesa inapita mikononi wa watu wa huduma mbalimbali. Na sisi tulichokifanya kuanzia mwaka 2016 17 ni kuzunguka kuelimisha hayo makundi, ma MC, wapishi na kadhalika, wajibu wao wa kuchangia pato. Na bahati nzuri sana vyama vya MC vilijitokeza wenyewe, wakaja wakitaka kuongozwa jinsi gani wanaweza kuingia kwenye mfumo rasmi. Na sababu ipo ya msingi. Ukiachia mbali kodi, kuna faida kwa upande wa kwao. Ukiwa MC ambayo huna TIN, huna leseni, hujasajiliwa rasmi, wewe utaishia kuwa MC wa mtaani, kwa sababu hakuna ofisi itakupa kazi, kwa sababu ofisi itahitaji receipt. Hata nadhani hata Mwananchi hapa ukiwa na shughuli, ili expenditure hiyo ionekane kwamba mmespend katika jambo fulani, mtachukua MC ambaye yuko rasmi na anaweza kuwapa receipt ili hesabu ionekane kwamba tumetumia milioni 3 tumeajiri MC na amefanya hiyo kazi na receipt iko hapa. Kwa hiyo MC yoyote ambaye hajajisajili, maana yake ni kwamba anajinyima nafasi ya kukua na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kutokana na hilo waliliona wenyewe kwenye chama, kupitia kwenye chama chao wakajitokeza, wakaja kwetu wakaomba warasimishwe ili waweze kufanya. Kwa wengi wamefanya hivyo kupitia kwenye vyama vyao. Upande wa wapishi pia wamefanya hivyo. Inawezekana wachache ambao ni wadogo wadogo bado hawajarasimishwa. Wale watu wa picha, watu wa video, wengi wamejitokeza wamefanya hivyo. Wale ambao bado ndio hiyo wataishia kufanya shughuli ndogo ndogo, lakini tunawasihi sana wajitokeze. Kwa hiyo ni chanzo kimojawapo, kwa sababu wanafahamu kwamba tunayo sekta sio rasmi kubwa sana, na hii yenyewe ilikuwa ni sehemu ya sekta sio rasmi. Kwa hiyo jambo hilo tunaenda nalo vizuri.
Subscribe MCL Digital.